Moja kati ya kitu ambacho sisi huwa kinatuaminisha sana kwamba msanii basi anatazamwa sana, anafuatiliwa sana, ana make miles. Si huwa tunaangalia wafuasi, lakini pia huwa tunaangalia jinsi gani ambavyo ametazamwa kupitia kazi zake mbalimbali. Sasa Zuchu ni moja kati ya bidada ambaye wafuasi wake basi wameweza kufikia milioni 1, yani amezidi kutupa mshtusho. Tunajua wapo wadada wengi sana kwenye industry ya music. Sasa tunazungumzia Bongo, tunazungumzia Tanzania yetu. Kuna kina Vanessa, kuna kina Nandy, kuna kina Lulu Diva, kuna kina Maua Sama, kuna kina Lady Jaydee, kuna wasanii wengi sana. Lakini tukibase sasa na wasanii chipukizi, ambapo hapa tuko tunamzungumzia Nandy mwenyewe, tuko tunamzungumzia Mimi Mars, tuko tunamzungumzia Maua Sama, tuko tunamzungumzia Ruby, tuko tunazungumzia wale wasanii wengine pia ambao pia wanakuja lakini bado wako kwenye mishiko ya sasa hivi, yani tunazungumzia wale upcomers. Sasa watu wengi sana wamepata wasiwasi na mashaka ya kwamba je, ni kweli Zuchu atazidi kuwaburuza wenzake kama ilivyoonekana sasa hivi? Kufikisha wafuasi milioni 1 sio kitoto wala sio kazi ndogo. Watu wengi wanadai ya kwamba labda ikawa sehemu ambayo Zuchu yupo ama watu ambao wamemzingira, watu ambao wanamtia joto, watu ambao wanampa pushback, basi ndio watu ambao wanafanya Zuchu aendelee basi kuonekana kwamba she's the best one na anazidi kuwaburuza wenzake. Unaweza ukanijibia pia kama nawe unaona ni hivyo, sehemu iliyoko ndio inambeba Zuchu, utanijibia. Lakini kama unaona kazi zake na jitihada zake pia ndio zinafanya Zuchu aweze kufika hapo alipo, basi pia utanijibia kupitia mitandao yetu ya kijamii, unaandika Bongo Touch, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia unaweza ukadondoka na comment yako chini ya video hii hapa. E bana, tumeona vitu vingi sana ambavyo vime happen. Kwa haraka haraka tunaweza kuzungumza Zuchu hata ana mwaka mmoja kwenye industry, ndio kwanza ana miezi 11, lakini ameweza kufikisha subscribers milioni 1, kitu ambacho kwa wasanii wengine ambao wako kwenye industry, tukimzungumzia Nandy mfano wa kwanza, tukimzungumzia Aika mfano wa pili, tukiwazungumzia wasanii wengine kibao tu ambao wapo kwenye industry wa kongwe enzi na enzi, lakini bado hawajafikisha subscribers milioni 1 kwa hapa Bongo. Lakini Zuchu ndiye ameamua kuongozea gurudumu, ameamua kuwaburuzisha kihivyo hapo. Lakini katika ile list ambayo imeweza kutoka ya wasanii 10 ambao wana subscribers ama wafuasi wengi kwenye channel zao za YouTube kwa hapa Kibongobongo, yani kwenye ile top 10, basi utamkuta Zuchu yuko namba 5, ambapo pia yupo na bidada Nandy. Kwenye listi ya wasanii wa kiume 10, basi utakuta wasichana tu ndio wawili, yani wasanii wa kiume wako 8 alafu wasichana ni wawili, ambapo yupo Zuchu pamoja na bidada Nandy. Imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinatufanya sisi tu feel proud, lakini kuna wasanii wengine tunajua wana uwezo mkubwa sana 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 wa kike. Hapa tukianza kumzungumzia Aika, tukifuata kwa Maua Sama, tukija kwa Ruby na tukija kwa wasanii wengine wengi tu ambao wanazidi kufanya vizuri kwenye industry, ambao pia wanatumia muda wao mwingi kuwekeza kwenye industry, basi tunatamani tuone kwamba wakifanya vizuri. Tunatamani leo pia wangekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanazungumziwa kwa mapana zaidi, lakini moja kati ya wasanii ambao watu wengi wangewatazama basi kwamba wanazidi kufanya vizuri kwenye industry ya music kama ilivyokuwa kwa bidada Zuchu, ambaye kiukweli watu wanapenda kuanzia mashairi yake, kuanzia nyimbo zake, ubunifu na vitu vingine vingi ambavyo pia vinafanya watu wengi waweze kuvutiwa na Zuchu ni jinsi ambavyo basi anakuwa mnenguaji mzuri sana katika video zake. Yani akitoa ngoma ikija kutoka video, basi utaona kwamba anaitendea haki. Kwenye kudansi yupo, yani anaweza kukava kila pati. Atakapotakiwa kufanya hiki kwenye ngoma zake, basi anakuwa ana uwezo wa kufanya hivyo hapo. Hii tunaweza tukasema ni training nzuri ambayo ameweza kuipata pamoja na management yake nzima, lakini pia na sehemu ambayo yuko, kwa sababu ni lebo ya Wasafi Classic, na tunafahamu kabisa kwamba maybe ni moja pia kati ya sheria zilizopo kwa Diamondplatnumz ya kwamba msanii ni lazima pia ajue pia kunengua nengua, ajue madoido madoido, ili kuweza basi kuwavutia pia wale watazamaji, lakini pia kuonyesha uwezo wake, kwa sababu kama umechagua kuwa msanii, umechagua kuwa kioo cha jamii, basi lazima ufahamu mengi ambayo yatafanya uivutie jamii waendelee kukupenda na kukutamani, yani wasikukinai kila itwapo leo. Bado tumeona vitu vingi sana sasa hivi, tumeweza kuona mitazamo ya watu mbalimbali. Kwanza Zuchu tu kufikisha subscribers milioni 1, judge zimekuwa nyingi sana.
Yaani kila mtu amekuwa na judge kwa namna tofauti tofauti, mitazamo imekuwa mengi, wengine wakisema ya kwamba anapata pushback kwa sababu ya lebo ya WCB, yani Wasafi ni moja kati ya lebo ambayo tayari ilishatengenezwa, tayari ina wafuasi wake, tayari imeshawekwa miles, inajulikana, ni moja kati ya lebo nambari moja kwa hapa kibongobongo. So watu wanapendekeza kwamba wale watu ambao ni mafans wa lebo ile wanakuwa wanafuatilia wasanii pia wa lebo ile, na ndio maana Zuchu anazidi kupanda kwa sababu kuna watu wengi ambao wanamfuatilia, lakini watu wakiamini pia ya kwamba fan base ambao ameshatengenezewa huko nyuma na familia yake, yaani watu wanadai kwamba fan base ya familia kina Zuchu, nikimzungumzia bibie Khadija Kopa, lakini pia tukimzungumzia na kaka yake Zuchu, basi watu wengi wanazungumza kwamba ni alishatengenezewa mazingira tayari, familia yake ina jina kwenye masikio ya jamii, tayari watu wanawafahamu kwa namna moja ama nyingine kupitia mama yake mzazi sana sana. Lakini pia watu wakawa wanazungumza kuhusiana na mziki ambao wanaofanya Zuchu, ni mziki ambao umelala pwani, lakini pia umelala bara, watu wengi wakiamini kwamba unawavutia watu wengi na watu wengi wakiutamani basi kuusikia leo, kesho na kesho kutwa kwenye masikio yao. Lakini pia vigezo vile nilivyokueleza kuhusiana na unenguaji, jinsi ambavyo anaweza kucheza kwenye nyimbo zake, jinsi basi anavyojua kuwanogesha watu, ndio moja pia kati ya vitu ambavyo vinasemekana kuonekana kuongeza fan base ya bidada Zuchu. Lakini pia watu wakiamini kwamba baadhi ya wafuasi wa Diamond Platnumz, tukizungumzia 60% ni moja pia kati ya wafuasi wa Zuchu, yani wale ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz ndio hao hao ambao bado wanamfuatilia Zuchu. Ni mitazamo tu ya watu, na watu wanazidi kuchambua wakiamini kwamba nguvu ambayo anaitumia Nandy, Maua Sama na wadada wengine ambao wako kwenye industry ya music ni tofauti na nguvu ambayo anaitumia Zuchu, kwa sababu Zuchu ni bidada ambaye tayari alishatengenezewa pushback, familia yake ina fan base kubwa, lakini pia ni tayari yuko kwenye lebo ambayo ina jina na lebo ambayo ni nambari moja kwa hapa kibongobongo. E bara, sisi hatutaki kuzungumza mambo mengi, lakini tumemwona amekuja pia bidada ambaye anajulikana kama Anjella, watu wengi wakiamini labda ndiye anaweza kawa ni moja kati ya mshindani mkubwa wa Zuchu, ukimweka mbali Nandy ambaye anajisimamia mwenyewe bila kuwa chini ya lebo yoyote ile. Kwa hiyo tunaamini kuona mambo mengi sana, mpambano wa Nandy na Anjella na Zuchu pamoja na wadada wengine walio kwenye industry ya music, watu basi wanataka waone sana sana mpambano wa Anjella pamoja na Zuchu, wakiamini kuwa atakuwa ndiye mtu ambaye ataweza kucompete with Zuchu, kwa maana ya kwamba anaweza akawa ana fight kwa yale mengi ambayo basi watakuwa wanaonyeshana, kwa sababu wote wako kwenye lebo ambazo tayari zina majina, zina management, zina watu ambao wana fan base huko kwenye jamii, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni moja pia kati ya wadada ambao wamejiweka sehemu ambao wasanii wao basi wanajulikana kwa namna moja ama nyingine. Mimi nimekusogezea hiyo story. Tumeona jinsi gani ambavyo Zuchu sasa hivi anasumbua, akiwa ni mdada wa kwanza kabisa akiwa anawaburuza wenzake sasa kwenye wafuasi katika channel zao za YouTube hapa Kibongobongo. Yani nazungumzia Zuchu kufikisha subscribers milioni 1, lakini ni kuachie tu na ujumbe wa Zuchu baada ya kuweza kufikisha au subscribers milioni 1. Aliingia katika akaunti yake ya Instagram akaweza kuandika subscribers milioni 1. Asanteni sana kwa upendo huu uliopitiliza wa kuniwezesha kufika subscribers milioni 1 ndani ya miezi 11. Nina vingi vya kuwashukuru, na kwa leo historia hii tuliyoiweka ndio ya muhimu sana. Kwa hiyo Zuchu akaona awashukuru mashabiki zake kwa kufikisha subscribers milioni 1. Sijajua ni mengi yapi ambayo anataka tueleze, lakini tuendelee tu kuwa updated na Bongo Touch, yamkini tukafahamu mengi zaidi. Mimi ni Tetina wako Niana, kesho nao pia ni siku. Bye bye.